Ulemavu katika kituo cha watoto walio na ulemavu cha Jomo Kenyatta katika mtaa wa Embu wameachwa bila makao baada ya moto kuteketeza makao hayo. Moto huu unasemekana kuanzia saa 9 alfajiri na kuteketeza baadhi ya vitu vilivyokuwa humo ndani, ila kwa bahati nzuri watoto 11 waliokuwemo waliokolewa, wengine wakisemekana kuwa tayari nyumbani kwa likizo fupi.
Moto ilitokea jana usiku at around 3 a.m. Ikaanzia pande moja ya building ile ika karibu na gate. So wenye walikuwa wamelala hapo ndani walikuwa watu 11. Wakati walisikia moto ndiye waliamuka wakapata moto inaendelea. Wakaweza kuokoa wale walikuwa ndani na wakatoka. Lakini hiyo moto ilikuwa kubwa na imeweza kuchoma our whole dormitory, imeguza ofisi, imeguza store, so vitanda zimechomeka, nyumba imechomeka, chakula zimechomeka and some assistive devices bado zimechomeka. Ukiangalia nyuma yetu utaona the whole of this building imechomeka yote. So na imechomeka kiasi ya kwamba haiwezi fanywa marekebisho, so itabidi nyumba tuibomoe. So ukifanya estimation, these are millions of money. Then zile vitu zilikuwa ndani bado ni vitu za millions. So there is a lot of damage yenye imefanyika kwa hii children's home. Usaidizi ilikuja baadaye at around 5 ndiye gari ya moto ilifika na imeweza kuzima ile moto ilikuwa inaendelea, na sasa moto iko chini although imechoma.
Ni gari za wapi?
Gari yenye tulipigia ni gari ya Embu na wakaweza kutuconnect na gari za Tharaka Nithi zikafika zikazima hiyo moto. Our home iko na watoto 30, lakini wengi wao sasa wako midterm, sababu wakati wanasoma, wakati wa likizo wanaendaga nyumbani kwa wazazi, na wenye walikuwa wamebaki ni kidogo, au wengine walienda nyumbani. Jioni ya leo hatujui wale staff wanafanya kazi hapa watalala wapi. Hawana blanketi, hawana godoro, so hatujui watalala wapi.
Na mtazamaji, na kama njia moja